Naam, bwana ABIKubanga bwana amekuja tena na hoja nyingine hapa kuhusiana na msanii HARMONIZE Konde Boy. Bwana, tunafahamu kwamba HARMONIZE bwana amekuwa kimya kwa muda mrefu kidogo. Ni takriban zaidi ya wiki hivi hajazungumziwa kabisa katika mitandao ya kijamii, jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba HARMONIZE bwana ni moja kati ya wasanii ambao huwa wanazungumziwa mara kwa mara katika hizi social medias. Au bwana. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana, this time around tumeona kwamba HARMONIZE amekuwa kimya na amekuwa kimya tokea alivyoenda South Africa. Ambapo tunafahamu kwamba tokea anavyoondoka kwenda huko alikuwa ameshaweka vitu bayana kwamba anakuja na album. Kwa hiyo watu wote walikuwa wako attention kusubiria swala zima la mwendelezo kuhusu album ambayo HARMONIZE ameitangaza kwamba anakuja nayo. Na ukizingatia ni kwamba Konde Boy bwana, albamu hii inakuwa ni albamu yake ya sita. Albamu inakwenda kwa jina la 31, ambapo sababu ya kuita jina hilo la 31 ni kwamba ni albamu ambayo inahusiana na maisha yake tokea kipindi hicho mpaka sasa hivi akiwa amefikisha umri wa miaka 31. Umeona bwana? Kwa hiyo hilo ndo jina la album ya HARMONIZE Konde Boy. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba this time around ni kwamba HARMONIZE bwana tokea alivyoenda South Africa amekaa kimya, na watu wengi sana wamekuwa wakiuliza kwamba bwana, tunafahamu kwamba alitangaza kwamba amefanya collaboration na Yemi Alade kutoka Nigeria, amefanya collaboration na Mohamed kutoka Misri, amefanya collaboration na alivyoenda South Africa kule tukamuona kwamba akiwa na yuko studio ana record, kwa hiyo which means kwamba kulikuwa kuna collaboration pia na Focalistic, msanii kutoka South Africa. Lakini baada ya hapo tukaona kimya, hakuna details zozote, hakuna updates zozote ambazo tulikuwa tunazipata kutoka kwa HARMONIZE. Umeona bwana, lakini amerudi Tanzania kimya kimya vile vile, hajasema chochote, amerudi ametulia kimya. Sasa ABIKubanga ameanza kudokeza baadhi ya vitu kuhusiana na HARMONIZE. Umeona bwana, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba kuna ujio wa ile album unaanza kurudi. Sasa HARMONIZE anataka kuweka vitu hewani kwa sababu tunajua kabisa kwamba ABIKubanga hawezi akamwongelea tu HARMONIZE randomly, lazima kuna jambo linakuja, na ndio maana ABIKubanga ameanza kumzungumzia HARMONIZE kwa mara nyingine tena. Na hivi karibuni bwana amemuongelea HARMONIZE kuhusiana na ujasiri ambao amewapa wasanii wenzie. Tunafahamu kabisa kwamba wasanii wengi sana wamekuwa wakistruggle, lakini HARMONIZE ameonyesha, amekuwa kama mfano kwa baadhi ya vitu kwamba huyu ndo msanii wa kwanza, ukiachana na hawa wengine wakina Rayvanny na Mbosso, huyu ndo msanii wa kwanza kabisa kutoka katika record label ya WCB, record label kubwa hapa Tanzania, na aka survive. Kwa hiyo kuna mambo mengine mengi sana ambayo HARMONIZE ameyafanya, kama vile kuonyesha kama njia kwa wasanii wenzie, na hapa ABIKubanga amezungumza baadhi ya vitu, nataka kwanza umsikilize then tuendelee.
Mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Zamani msanii ilikuwa huwezi kuhit bila kupigwa kwenye media fulani hivi kubwa, kila mtu anaijua hiyo media, umeshanielewa? Na walikuwa na matamasha yao makubwa. Usipofanya hayo matamasha, wewe sio msanii mkubwa Tanzania, umeshanielewa? Lakini ikaenda ikaenda mziki kama umeuchukua sadala mpaka uwe kwenye lebo yake ndio unakuwa msanii mkubwa Tanzania. Yani watu walijengewa hiyo imani, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi fulani hivi African Princess alikuwa Kenya kama sio Uganda nadhani, alivaa kabisa cheni yenye brand ya WC nini sijui ile, umeshanielewa? Yani kuonesha hali gani kwamba zamani kila mtu alikuwa anawishi awepo kwenye ile brand, umeshanielewa? Lakini baada ya kutoka Tembo akaanzisha maisha yake naye, wasanii ndio wakaanza kujiamini sasa, wakaona ah, kumbe inawezekana msanii ukaperform bila hata kuwa pale, umeshanielewa? Unaweza msanii ukatrend ukapambana mwenyewe bila hata kuwa pale, na ndio maana sasa hivi unaona wasanii wengi wanapambana na inawezekana. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kwa sababu kuna kipindi ilikuwa anatudanganya ngoma isipofikisha views milioni 1 haijaenda, kumbe walikuwa wana cheat views, na Tembo alikuwa anawaambia watu wanabisha. Mwisho wa siku naye akaanza kucheat views makusudi ili kuonesha watu kwamba bana inakuwa hivi. Watu wakaanza oh, unanunua views, unanunua views, lakini maana yake ilikuwa kuwaelimisha watu kwamba watu wana views wa kucheat, umeshanielewa? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona mnyonge mnyongeni, kwa maana ya Tembo ametengeneza ujasiri kwa wasanii wenzake, wanaona kumbe sasa hivi inawezekana, kila mtu ana uwezo wa kupapatua bila hata kuwa na sadala. Umeshanielewa bwana? Mambo yamebadilika sasa. Mtu anataka kaishi Marekani, wanatutisha sisi kina Roma miaka yote wanaishi Marekani. Kwa hiyo Marekani ndio nini? Haya bana, baadaye.
Naam, so hicho ndicho alichokizungumza ABIKUBANGA, lakini pia vile vile bwana ni vitu ambavyo amevizungumza ambavyo of course sometime ukifikiria history ya mziki somehow vina make sense au bwana. Hapa wadau bwana amekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa ameandika kwamba umeongea point brother. Kuna mtu amesema kwamba haya kaka baadaye. Kuna mtu amesema kwamba bwana unajua huyu jamaa utofauti wake Haya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana hilo, pia ametoa tena story nyingine kuhusiana na moja kati ya moment ambazo zimesha kutokea kati yake na HARMONIZE. Hebu msikilize pia hii alafu utatuambia umeielewa vipi.
Oya wanangu, bana mimi kuna siku nilipigiwa simu na Konde. Akanambia bwana Kubanga nakwaje shwari? Uko wapi? Nikamwambia niko Tabata. Akababa basi njoo hapa White Sand. Kipindi hiko anafanya mazoezi ya gym pale White Sand. Mimi nikaondoka zangu hapa nikachukua bodaboda naelekea White Sand. Sina hata mia mbovu. Nikasema yule si mkurungwa. Akikuita mazingira fulani umatemate ukosi. Sio matajiri tena. Kachukua zangu toyo hapa naelekea White Sand. Chwa nikipita. Alafu na simu yangu yenyewe ilikuwa ina 1% tu chaji. Muona mambo yalivyokuwa magumu sasa. Simu ilikuwa ina 1% tu ya chaji. Kwa hiyo nimeenda na pikipiki mpaka tumefika pale White Sand. Nimeshuka nini, nimetoa simu. Natoa loki tu, simu inazima chaji. Hela pikipiki sina. Nategemea nimpigie yeye ndo mazingira yasababishwe. Umeshanielewa? Basi nikachukua ile simu nikaanza kuifanyia maombi. Nikaifanyia maombi, nikaifanyia maombi. Ghafla ile simu ikajaa chaji rafiki yangu. Simu ikajaa chaji, nikaamini da kweli maombi hapo, miujiza ipo, tusibishe. Haya bana, baadaye.
Yeah, so it is what it is. Bwana, mambo ni mengi, muda mchache, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kitu ambacho naweza kuzungumza bwana ni kwamba HARMONIZE bwana amerudi Tanzania, na tumepita katika page yake ya Instagram kuweza kuangalia kwamba what is going on kwa HARMONIZE, maana tumeona ABIKUBANGA ameanza kuzungumza vitu randomly kumuhusu Konde Boy. Ni kwamba siku hizi bwana, cha ajabu ni kwamba HARMONIZE haposti Insta story, na mara yake ya mwisho kabisa kuposti ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 7. Tokea tarehe 30 mwezi wa 7, huu ni mwezi wa 8 sasa hivi tarehe 13 huku tunaelekea katikati ya mwezi, ni kwamba Konde hajaposti chochote. Umeona bwana, yuko kimya. So return yake inaweza ikawa kubwa, so tusubiri. Unahisi kwamba kwa nini HARMONIZE yuko kimya? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.